Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya na tunagusa nyanja zote, na kwa siku ya leo tunataka tujibu swali. Mtazamaji anauliza kwamba mbadala ya nyama inaweza kuwa nini? Anataka ajue mbadala ya nyama. Unajua kuna watu wengine ni vegan, yani hawatumii nyama. Unaona, nyama nyeupe ama nyama nyekundu. Lakini pia wengine hawatumii nyama nyekundu, lakini wanatumia nyama nyeupe. Lakini swali ni kwamba ni nini inaweza kuwa mbadala ya nyama aina zote, iwe ni nyama nyeupe ama nyama nyekundu, yani white meat au red meat. Ijulikane kwamba kuna vitamini ambavyo hatuwezi tukapata kwenye jamii za mimea, tunaita plant kingdom, isipokuwa tu kwenye jamii za nyama, yani animals kingdom. Mfano vitamini B12 tunaita cobalamin. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukapata vitamini B12 kwenye nyama ya soya au jamii za tempa. Kuna vitu tunaviongezea pale. Aidha, kama unajua wewe hutumii nyama kabisa, basi ni vizuri ukapata chanzo cha vitamini B12 kwenye supplement, kwenye vidonge. Unaweza ukajiwekea utaratibu kila baada ya miezi mitatu unapata vitamini B12. Sasa hebu tuangalie mbadala, alternative ya nyama. Kundi la kwanza ni pamoja na kundi la legumes au jamii za kunde. Kunde ama jamii za maharage ni nzuri sana, kwani ina protini ambayo inaweza kuwa mbadala ya nyama nyekundu au nyama nyeupe. Kwenye jamii za kunde tunapata madini chuma, iron, unaona, tunapata magnesium. Hizo zote zinapatikana kwenye nyama, lakini ufyonzaji wa madini chuma inayopatikana kwenye jamii za mimea au nafaka ama jamii za maharage inahitaji vitamini C ili iweze kufyonzwa kiurahisi zaidi, tofauti na madini chuma inayopatikana kwenye jamii za nyama, yenyewe hufyonzwa kiurahisi sana. Hivyo basi tunasema kwamba endapo kila jamii za maharage ili madini chuma inayopatikana mle iweze kufyonzwa vizuri, basi ni vizuri baadaye ukaambatanisha na vitamini C, kimaana kwamba unaweza kula jamii za machungwa ama ukapata vidonge vya vitamini C, yani ascorbic acid, itakusaidia zaidi. Lakini group lingine ni pamoja na mimea ambazo zina protini, unaona tunaita plant based protein. Ya, hapa tunapata tempa. Hizi ni zile bidhaa ambazo zimesha prosesiwa tayari kama tempa pamoja na tofu. Unaona hizi zinatokana na soya. Tofu ni neno la Kijapan lenye maana ya nyama bila mifupa. Ni nzuri sana na inaweza kuwa mbadala ya nyama nyekundu au nyama aina zote kwa sababu ina protini ya kutosha. Lakini group lingine ni pamoja na jamii za mbegu mbegu pamoja na karanga, tunaita nuts and seeds. Hapa tunapata mbegu za aina nyingi. Kwa mfano kuna quinoa. Quinoa bwana, kama inavyoonekana ni mbegu ambayo ina virutubisho kibao na ina amino acid zote ambazo zinahitajika katika mwili wa binadamu na inaweza kuwa mbadala ya nyama vizuri kabisa. Jaribu kutafuta quinoa, mbegu hizo na utumie, itakusaidia sana kwa wale ambao hawapendi nyama ama watumii nyama. Lakini pia kuna mbegu za maboga, kuna korosho, lakini pia kuna chia seed na kuna flax seed. Zote hizo unaweza ukazitengeneza kwa pamoja, ukazichanganya zote kwa pamoja, ukapata unga huu unatumia kwenye uji asubuhi na jioni. Itakusaidia sana kuongeza protini au virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye nyama. Lakini kuna soya kama soya. Soya ni nzuri sana kwa sababu soya ina protini kwa kiasi kikubwa na ni chakula ambacho inaweza kuwa mbadala mzuri ya nyama. Unaona, nyama nyekundu ama nyama nyeupe, unaweza ukatengeneza maziwa yake, soy milk ambayo ni fresh, ama unaweza ukatengeneza yogurt, yaani maziwa ya mgando ya soya ukatumia. Unaweza ukatengeneza nyama yake, unaona tunaita tofu. Isipokuwa unaweza ukaiambatanisha na jamii za mbegu mbegu, yaani ukazichanganya pamoja. Mfano ukachukua soya ukachanganya na ngano, umeona? Kama huna matatizo kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula au hauna matatizo na gluten, basi zichanganye, kwani ufanisi wake inaweza kuwa ni mkubwa zaidi katika mwili wako. Lakini mbadala nyingine pamoja na uyoga. Uyoga ni nzuri sana na ni chakula nzuri sana, tena inaweza kuwa mbadala ya nyama nyekundu na nyama nyeupe. Kwa hivyo unaweza ukatumia uyoga mara kwa mara, ukapika vizuri, ukaandaa vizuri na ikakusaidia na ikawa mbadala ya nyama nyekundu. Vyakula vingi sana ambavyo vinaweza kuwa mbadala ya nyama nyekundu. Lakini nafikiri umejifunza kwa hayo machache. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.